من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، tunaendelea leo na kitabu cha Aqida Alwasitiya cha Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah, Allah amhurumie kwenye kaburi lake. Akatushareheshea Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Bado tungaliki kwenye pointi ya kuhusu kumwamini Allah tabaraka taala. Tukasema siku zilizoisha kwamba Ahlusunna wal Jamaa wao wanamwamini Allah tabaraka taala katika namna njema, na kumwamini Allah tabaraka taala, watukufu wa Kiislamu, ndiyo akida ya kwanza na akida kubwa. Tusomee tena kule kule ambapo ni sehemu Ibn Taymiyyah amesema wa min al-imani billah. Naam,
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman wa fahman wa tuqan ya alim ya karim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa min al-iman billah al-iman bima wasafa bihi nafsahu fi kitabihi wa bima wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam min ghairi tahrifin wala ta'til wa min ghairi takyifin wala tamthil bal yu'minuna bi anna Allah subhanahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
naam, hiyo ni aqida katika aqida za Ahlusunna wal Jamaa Islam. Maana yake Ahlusunna wal Jamaa wanaendelea katika ule ule mrengo, nao si mrengo isipokuwa ni pale ambapo tumeanzia kwamba wa min al-imani billahi, katika imani za kumwamini Allah tabaraka wa taala katika misingi ya Ahlusunna wal Jamaa, na tunastahili kuwa miongoni mwao, na Allah tujalie miongoni mwao na atufishe katika sunna na atuhuishe pamoja na watu sunna. Ni kumwamini Allah na kuamini alivyojisifia nafsi yake kwenye Qur'an na alivyomsifia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi zake, min ghairi tahrifin, bila ya kupindisha, wala ta'tilin, wala ya kupinga, wala takyifin, wala ya kutafuta namna, kutafuta picha, kutafuta sifa. Inabidi tumwamini Allah alivyonena kwenye Qur'an, alivyotamka kwenye kumfunulia wahi mtume wake, tuamini hivyo hivyo. Hapo ndio tutakuwa katika Ahlusunna wal Jamaa, aqida za watu walionyooka, aqida za watu ambao watafaulu siku ya Kiyama. Darasa zilizoisha tulikuwa tunasharehesha ni kivipi tutamwamini Allah bila ya kupiga chenga. Kisha tukaingia tena kusharehesha darasa kamili ni vipi tutamwamini Allah tabaraka taala bila ya kupinga sifa zake na jina zake. Leo tunazungumzia kuhusu kumwamini Allah tabaraka taala bila ya kutafuta namna, picha, sura, gisi ile sifa ilivyo au gisi Allah alivyo. Ibn Uthaymeen rahimahullah amenukulu kauli ya Ibn Taymiyyah, wa min ghairi takyifin, kumwamini Allah bila ya kutafuta namna. Nabii tumwamini Allah bila kutafuta namna alivyo, namna sifa zake zilivyo. Fungua kama una kitabu waraka ya 64 anasharehesha hili neno takyifun, anasema lam tarid fil kitabi wa sunnah lakin warada ma yadullu ala nahyi anha. Hili jambo Halikupatikana kwenye kitabu wala kwenye sunna, halikupatikana kwenye kitabu wala kwenye sunna, lakini zipo dalili zinatuelekeza kwamba imekatazwa kutafuta namna ya Allah alivyo au sifa zake. Atakyif, takyif maana yake nini? Huwa an tadhkura kayfiyata sifa. Takyif ni kuzungumza namna sifa ilivyo. Walihadha naqulu kayafa yukayifu takyifan. Katika lugha ya Kiarabu tunasema kayafa, alitafuta namna. Yukayifu, anatafuta namna. Takyifan, kutafuta namna. Ai dhakara kaifiyata sifa, yani maana yake anakuwa na lengo, anakusudia kazungumza namna sifa ilivyo. Watakyifu yusalu anhu bikaif, na ukitaka kuuliza namna ya kitu utatumia ili neno kwenye lugha ya Kiarabu kaifa, yani vipi, utafuta vipi alivyo Allah, utafuta vipi ilivyo sifa ya Allah. Hili katika aqida za Ahlusunna wal Jamaa linakatalika. Fa idha qulta mathalan, mfano, ili tuzidi kukuwekea wazi mambo, na insha Allah tutajitahidi tu tunaweka mifano mingi sana mazingira kwenye masala ya aqida, kwa sababu ujumbe umenifikia, wengi wanasema aqida hatuifahamu. Fa idha qulta mathalan kaifa jaa Zaid, taqulu rakiban. Ili tukuwekee wazi, mtu akisema hivi amekuja Zaid, yani tunamuuliza hivi alikuja vipi Zaid? Zaid alikuja vipi? Jibu linaweza likaja amekuja kapanda, amekuja kapanda. Yani tunataka tujue sifa alivyokuja Zaid, tunataka tujue namna alivyokuja Zaid, tunataka tujue vipi alivyokuja Zaid. Ndio natuambia sasa ile sifa. Idhan kayafta majia, hapo nakuwa umetupa namna ya kuja kwake. Mfano, mtu anaweza kauliza kaifa launu sayara, vipi rangi ya gari yako? Unafuna jibu aje? Abyad, rangi ya gari yangu ni nyeupe. Sasa je, mtu anaweza kauliza ipi rangi ya Allah? Ni kosa hilo. Mtu anaweza kauliza vipi Allah alivyo, ni mrefu mita gani, mita ngapi? Ni makosa. Ni mkubwa kiasi gani? Tuoneshe yani manake yani ukubwa wa Allah kimita. Hilo ni kosa Sheikh. Fadhakarta lawn, unapoulizwa rangi ya gari unasema ile rangi. Ahlu sunnati wal jamaati la yukayifuna sifati llah. Ahlu sunna wal jamaa huwa hawatafuti namna sifa za Allah zilivyo, mustanidina fi dhalika ila dalili sam'i wa dalili alaqli. Hii aqida wameichukua wakijisegamiza kwa dalili za ufunuo na dalili za akili. Walichukua dalili ya kitabu yani Alquran wa Sunna na dalili ya akili. Amma dalilu sam'i famathalu qawlihi ta'ala, dalili ya kwenye Qur'an, dalili ya kwenye Sunna Dalili ya maandiko ya kuonyesha kwamba haifai kutafuta sifa za Allah zilivyo, namna zilivyo, ni pale penye Allah anasema kwenye Suratul A'raf, qul innama harrama rabbiya alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allah tabaraka wa taala aliharamisha uchafu wenye kudhihirika hata ule uliojificha. Ni makosa watukufu wa Islam kufanya uchafu waziwazi, hata kufanya uchafu umejificha ni makosa. Allah ameharamisha yote. Usisemi mimi nafanya madhambi sina jistiri, la wallah. Usifanye madhambi dhahiri na siri. Wal ithma wal baghya bighairi alhaq, Allah ameharamisha uovu, madhambi, pia akaharamisha ugomvi bila ya haki. Allah ameharamisha usimfanyie mwenzako ugomvi bila ya haki. Naam, kuna wakati ikiwa kwenye kuna haki unaruhusiwa kufanya ugomvi. Wayamkuruna wayamkuru Allah, wanamfanyia Allah ugomvi anawafanyia, wanamfanyia Allah ugomvi yeye anawafanyia. Na Allah akasema kwenye Qur'an, kwenye Sura An-Nisa, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man dhulim. Allah tabaraka taala hapendi mtu kudhihirisha kauli chafu, kauli mbaya, isipokuwa labda aliyezulumiwa. Aliyezulumiwa akisema neno mbaya anasameheka. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, Allah ameharamisha yote hayo, ugomvi bila ya haki. Mtu alikudhulumu hela yako ukawa mkali wa lugha, unasameheka, lakini Allah anakushauri anasema, ukiacha hata huyo ugomvi wa lugha ndio bora zaidi. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Allah tabaraka taala alikuharamishieni kumshirikisha Allah tabaraka taala yale ambayo hamna dalili kwayo. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Hii ndio mahalu shahid. Washahidu fi qawlihi wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, msisemi kwa Allah msiyoyajua. Suratul Araf ya 33. Hii inatuharamishia kwenda tunatafuta namna Allah alivyo au sifa yake ilivyo, kwa sababu hatujui. Fa idha jaa rajulun wa qala inna Allaha stawa ala al-arsh ala hadhihi al-kayfiyya, atakapokuja mtu akasema jamani, mimi ninajua Allah alivyostawi kwenye arsh, alivyostawi juu ya arshi, mimi ninajua. Mtu anakuja kivipi? Akatuambia sifa gisi Allah yuko juu ya arshi, wa wasafa kaifiyatan muayyanatan, akasifia namna na sifa fulani ya Allah kutua juu ya arshi. Naqulu hadha qad qala ala Allahi ma la ya'lam, tunasema huyu asema kwenye haki ya Allah asiyoyajua. Hal akhbaraka Allahu bi anna stawa, hal akhbaraka Allahu bi annahu stawa ala hadhihi alkayfiyya, je, Allah kakukhabarisha kwamba hiyo sifa uliyosema ndiyo ambayo iko kwayo? La, hapana. Kwa sababu ukisema ndiyo alikukhabarisha, tuambia tupe hiyo aya au hadithi. Ituambia sipako vitabu vingine kinyume na Qur'an na vitabu vya hadithi, pako vitabu vya kale. Tunakwambia vitabu vya kale vimebadilishwa, havikubaliki. Ukituambia nimeota, tunakwambia ndoto haikubaliwi katika hii pointi. Ukituambia Allah ameniambia nimesikia tu, yani nilikuwa niko siri nikapata habari, tunakwambia uongo. Ndio zile khayalat na manamati. Kuna baadhi ya watu wanachukuaga dalili za ndoto na dalili za fikira. Amekaa chini anajifikiria mambo anayapasisha.
Allahu bi annahu istawa wa lam yukhbirna kaifa istawa. Allah tabaraka wa taala katukhabarisha kwamba kastawi juu ya arshi, lakini hajatukhabarisha amestawi vipi. Fanaqulu hadha takyifun wa qawlun ala Allahi bighairi ilm. Kwa hiyo tunasema kwamba atakayekuja kutuambia sifa fulani Allah amestawi juu ya arshi, tunamwambia ni kutafuta sifa na kauli kwa Allah bila elimu. Na Allah shakataza hilo kwenye Qur'ani. Allah anakataza kwenye Qur'ani, usimzungumzii bila elimu. Walihadha qala ba'du salaf, nadhani hii leo inaeleweka sana insha Allah. Ndio maana baadhi ya masalaf wanasema idha qala laka aljahmiyu inna Allaha yanzilu ila as-sama fa kayfa yanzil faqul inna Allaha akhbarana annahu yanzil wa lam yukhbirna kayfa yanzil. Jahmi hili ni kundi katika kundi za watu wa uzushi. Majahmi ni yani, manake ni watu ambao wanaheshimu sana akili, yani wenyewe wanataka kila kitu kithibitishwe na akili, lakini hawa ni Waislamu. Kwa hiyo wenyewe hawaendi hivi hivi, kuletea hoja wanakwambia lazima tutumikishe akili. Mfano ile hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kaiandika Imam Muslim katika hadithi kudusi, au Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yanzilu rabbuna ila samai dunya, ila samai ad-dunya, eti Mola wetu hushuka kwenye mbingu ya duniani kila kunapobaki saa 3 za mwisho wa usiku. Mbingu ya duniani ananadi, yuko wapi mwenye kuomba msamaha ni msamaha, yuko wapi mwenye kuomba dua ni mkubali, yuko wapi ambaye anataka jambo lake apewe. Subhanallah. Mtukufu wa Kiislamu, hizi ni nyakati muhimu nyeti kuamka unaomba dua zako. Mtu ambaye una dua yako haijakubaliwa, uhusika bihadha alwaqt, na kuhusia huyo wakati. Kama kuna dua yako haikukubaliwa, kama uko na dua yako haikukubaliwa, samahani, Abu Muhsin anasema sauti yake imekuwa imejikata hivi, anatupata vizuri eh? Naam, atatujibu alhamdulillah. Kwa kifupi, tukufu wa Kiislamu, kama una dua yako haikukubaliwa, amka huyo wakati kunakobakia saa 3 mwisho wa usiku, amka, omba dua, omba msamaha, toa machozi, lia kabisa, lia, muombe Allah dua yako. Umetawaza, umesali, itakubaliwa inshallah. Kama ushakafanya hivyo haijakubaliwa, endelea, kazania. Allah tabaraka taala anasifia watu peponi, fi jannatin wa uyun, ambao wako kwenye pepo na mito. Anasema akhidhina ma atahum rabbuhum, wako humo wanachukua yale ambayo Allah aliwapa. Watu peponi wako peponi wanachukua yale ambayo Allah aliwapa. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa ni watu wema. Watu wa peponi hao walikuwa ni watu wazuri kabla ya kuingia peponi. Kivipi Allah? Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, kwa sababu usiku walikuwa ni wachache wa kulala. Wanafanya nini sasa? Usiku wanalala kidogo, wako na chati, wako kwenye filamu za maseri, au wanafanya nini?
Jibu Allah ndio atakujibu. Wa bil ashari hum yastaghfirun, mwishoni mwishoni mwa usiku wao wako namuomba Allah msamaha, wanaomba dua Sheikh, wanasali. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuamka ule wakati ambapo wanabaki saa 3 alfajiri ienee, asifanye ubakhili, aamke. Na sasa mimi nawazungumzisha watu wako katika nchi za magharibi. Hichi kipindi ambapo nilikuwa natoa darasa, wana bahati kubwa. Amekasirika ambaye anaipoteza hii bahati. Alfajiri inaingia takriban saa 12, inatoka saa 2 ya subhana ya asubuhi, inaingia saa 12 ya asubuhi, inatoka saa 2 ya asubuhi, tena na madakika. Maanake usiku unaingia saa 10, saa 9 usiku umeingia. Maanake unakuwa kuna usiku kuanzia saa 9 ya usiku mpaka saa 2 ya asubuhi, kuanzia saa 9 ya jioni mpaka saa 2 ya asubuhi uko na usiku, unalala we mpaka unachoka, unaamka. Pako fursa Sheikh ya mtu kuprofiti, kutopoteza time. Swaumu za mchana zinakuwa nyepesi, unaswaumu kuanzia saa 2 mpaka saa 8. Bahati kubwa Sheikh, umekasirika mwenye swaumu. Utashindwa kuamka kweli saa 11, saa 10 ya usiku, umelala hizi saa zote, usali, uombe dua, ndio wakati muhimu. Kwa hiyo anza kaja Jahmii akakwambia, jamani, mimi nasema kama Allah anashuka panapobakia saa 3 za mwisho usiku, anashuka vipi? Jibu ni lipi? Tunamwambia kwamba Allah katufahamisha kama huwa anashuka, lakini hakutufahamisha anashuka vipi. Wenyewe wanataka ili niwe mwazi sana unielewe, wanataka uambie Allah anashuka vipi. Je, anaposhuka anabakia kwenye arshi, kipande kingine cha Allah ndio kinashuka kwenye mbingu ya duniani kama jinsi nyoka inavyoshuka juu, nyoka ikitoka juu ya itaji mathalan ya ghorofa au ya mabati, ikiwa nyoka ndefu, panakuwa kipande kinafika chini, kingine kingali juu. Sasa Allah anashuka hivyo? Wanakataa kwamba ikiwa Allah anashuka manake juu yake patakuwa vitu, kwa hiyo Allah hashuki. Tuambieni Allah anashuka vipi? Au je, Allah anashuka na iacha arshi? Tunawambia aje? Tunawajibu, tunawambia Allah ametufahamisha kama anashuka, lakini hajatuambia anashuka vipi. Wa hadhihi qa'idatun mufida, hii kaida ichukulie kwa meno magego, ina faida, itakutuliza na itakumalizia matatizo. Dalilun akhar min as-sam', chukua dalili nyingine ya kitabu ya kukataa kutafuta namna na vipi alivyo Allah na sifa zake. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah tabaraka wa taala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usithubutu kusimama au kusema yale ambayo huna elimu nayo. Usithubutu kusema kitu ambacho hukijui. Kaa zako kimya kama hujui. Elimu ndio hiyo, kwenye mambo ya dunia ndio hivyo hivyo kwenye mambo ya sheria. Man qala la adri faqad afta, na atakayesema kwamba sijui ametoa fatwa. Baadhi ya watu leo wanasikia haya kusema sijui. Tena mtu anaulizwa maswali anasema nikisema sijui tena kama huyu hakusomaga, hana elimu, anawadanganya watu, wanarusha michanga. Kuna watu wengine mimi ninawajua kwenye mambo ya kidunia, wenyewe kaida yao siwezi kusema kama sijui. Nikisema kama sijui sasa kwa mimi ni mjinga, yaani kila kitu anajua. Allah anakataza, anasema usiseme yale ambayo hujui. Ibn Umar radhiallahu anhu alikuwa anasema, inanukuliwa kwake, anasema Alilmu kitabullah wa sunnatun madiyah wa qawlu la adri. Elimu ni tatu. Ukitafuta shehe mwenye elimu mtazame kwenye alama tatu, sio nyingi, hazikutaabisha, hazikuchokeshi. Yeye analeta dalili ya Qur'ani au dalili ya Sunna au kauli za waliotangulia wema, maswahaba na wachini yao, au kama hana hizo anakwambia sijui. Hiyo ndio elimu shekhe. Elimu sio unaona bana, unaona bana, yakaenda yakarudia, unaona una. Hizo ni elimu za wafumu. Allah anasema inna sam'a wal basar. Hii ni naswaha hata kwenye mazingira. Kitu haujui sema sijui. Baba fulani na fulani waligombana, kuna nini? Sema sijui. Oh, sijui kuna audio zimenifikia, oh sijui fulani ni hivi, oh sijui ni hivi. Hizi habari zinapatikana sana kwa watu wa sasa pindi wanapoachana wanandoa au wanapogombana marafiki. Kila mtu anasema ya kwake. Kaa kimya Sheikh. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah anatutahadharisha Sheikh. Anasema unaona macho yako, unaona masikio yako na macho yako na kifua chako, vyote hivyo vitaulizwa siku ya Kiyama. Ukisema kitu ambacho huna elimu nacho, ni kwa sababu tu umesikia au audio fulani imekufikia, ukampa huyu haki, ukamnyang'anya yule haki, basi ujue masikio yako na macho yako, kifua chako vitaulizwa siku ya Kiyama. Sio unajiingiza kwenye matatizo ya nini? Si ujiseme kama sijui. Itafute hiyo aya kwenye Suratul Isra aya 36. Tayari tumekupa dalili mbili za kitabu za kukukataza usiseme kwenye haki ya Allah usiyoyajua. Wa amma dalilu al-aqliyu fa kayfiyatu shay la tudraku illa biwahidin min umuri thalatha. Dalili ya kiakili, namna ya kitu au sifa ya kitu au kitu vipi kilivyo, hilo halidirikiwi isipokuwa kwa njia moja katika tatu: mushahadatuhu au mushahadatu nadhirihi au khabaru sadiq anhu au khabaru sadiqi anhu. Kusema mtu ujue sifa ya kitu ni moja katika hali tatu: ima umekiona au ukaona mfano wake au ukakhabarishwa na mkweli. Ai ima an takuna shahadtahu anta wa arafta kaifiyatah. Hii ndio inajulikana sana. Kusema mtu ajue sifa ya kitu yeye amekishuhudia na akajua sifa yake na namna kilivyo, au shahadta nadhira, au umeshuhudia chenye kufanana nacho. Sawa. Kama lau qala wahid inna fulana ishtara sayara Datsun, yani Sheikh Ibn Uthaymeen mashallah alikuwa katika wakati wetu huyu, anajua majina ya magari na ametembelea gari mpaka pia kusema mudil, yani model 88 rakam 2000. Mfano mtu akwambia mimi niko na gari model 88 namba 2000 rakam 2000. Mfano mtu akwambia gari yangu ni Hyundai au ni Carina au ni Corona au ni Imbwa Zose kwa lugha ya zamani kwenye baadhi ya gari, fataarifu kaifiyataha. Hapo akikwambia modeli, japokuwa hujaiona ile gari, unafaa unaifahamu, lianna indaka mithlaha, kwa sababu lianna indaka, kwa sababu uko nayo, uko na mfano ile gari, au khabarun sadiq anhu, au khabarun sadiqun anhu, au mtu mkweli anakufahamisha kuhusu kile kitu na sifa yake.
Ataka rajulun sadiqun waqala, alikuja mtu mkweli anakuambia inna sayyarata fulan sifatuha kadha wa kadha wa wasfuha tamaman wa wasafaha tamaman fatudraku alkayfiyatu al'an au fatudriku alkayfiyata al'an. Mtu anakuja anakuambia fulani iko na gari sifa yake kadha na kadha, na akaisifia sifa sawasawa. Hapo nafikiri naijua ile gari jinsi ilivyo. Nataka nitoe mifano kidogo ya kimazingira ambayo shabab vijana huwa wanafahamu haraka sana kwayo. Kudirikiwa sifa ya kitu ni moja katika njia tatu. Ibn Uthaymeen rahimahullah akazizungumza, ima umekishuhudia mwenyewe au umeshuhudia mfano wake au umesifiwa na mtu mkweli. Mfano, mtu anapotaka kuoa, unasema acha nikajionee mchumba wangu, nijionee kusadiki kwa Toma, face to face, macho kwa macho, licho kwa mecho, chambo cha ndugu zetu wa Kongomani, licho kumecho, ukajimuonea hapo, unafikiri unajua, unafikiri unamjua sifa yake. Akikuuliza watu wasema ni chombo, sio nafasi ya kutuma mtoto. Umemuona? Nimemuona. Naam, nimemuona. Akuja swahaba mmoja kwa Mtume swalla sallam akamwambia nimechumbia. Mtume akamwambia umemuona mchumba wako? Akamwambia a, sikumuona. Mtume akamwambia nenda kamuone. Wanawake wa Madina kwenye macho yao pako dosari, yaani wanakuwa na tumacho kidogo. Wanawake wa Madina wanakuwa na tumacho kidogo, na macho madogo ni katika dalili ya ubaya wa mwanamke, lakini sio moja kwa moja. Wanawake wenye macho madogo asiwekei wivu, sio moja kwa moja. Kuna wale ambao kuna tumacho twao tudogo wanaitaga Waswahili au vijana wa huni wanataga tumacho panzi, tumacho twa panzi. Mtu mzuri. Kwa kifupi tu ufahamu kwamba macho makubwa ni katika uzuri wa mwanamke. Mtume anamwambia swahaba, nenda ukamtazame mchumba wako, sio huyo wewe, kwa sababu wanawake wa Madina walikuwa wana tumacho tudogo. Mtume ndio anamuelekeza kwa sababu uone kile kitu ambacho kitasababisha udumu na mke wako, sio na kujizolea zolea. Kwa hiyo hiyo ni njia moja ya kujua namna ya kitu kwa kujionea mwenyewe. Sasa swali linakuja, ulishaga muona Allah wewe mpaka utuambie Allah jinsi alivyo? Ushaga muona? Hujamuona? Kama hili likikosekana, hakuna ambaye ashaga muona Allah. Na sahihi, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Isra na Miraj hakumuona Allah, hakumuona. Kwa hiyo kama hakuna alishagawahi kumuona Allah, hatuwezi tukamjua Allah hali alivyo. Pako njia nyingine ya pili ya kujua sifa ya kitu, uzuri wake au ubaya wake, kushuhudia mfano wake. Mfano, uko unaagiza wakutafutie mchumba sehemu, wanakupatishia mchumba, unauliza sasa, huyu mchumba namuona vipi? Nitapata picha yake? Nitamjua vipi? Ni mzuri mchumba wangu, niambie niko vipi? Wanafana kwambia, unaona mke wa mdogo wako vile vile gisi mke wa mdogo wako alivyo, ndio gisi huyu mchumba wako alivyo. Yani ni mweusi kama mke wa mdogo wangu, ni mweusi. Mfupi, mfupi. Mnene, mnene. Na pua hivi la kunyoka kama mke wa mdogo wangu, hivyo hivyo. Stari umeshamjua mchumba wako gisi alivyo, japokuwa hujamuona. Sasa je, yupo ambaye anafanana na Allah? Ili tukimuona tunajua Allah iko hivi, akistawi huyu tunafunza sema na ndio gisi Allah alivyostawi. Kwa sababu wakikwambia mtu amestawi kwenye kiti, maana yake nini? Kakalia makalio. Nyoka imestawi kwenye kiti, imekalia tumbo. Kuku imestawi kwenye kiti, imekalia miguu. Allah amestawi juu ya arshi vipi? Haujui, kwa sababu hakuna mfano wake. Njia ya tatu ya kujua kitu, sifa yake.
Ni kuhabarishwa na mkweli. Mtu mkweli anakwambia bana, mchumba wako nimemuona mimi mwenyewe kwa jicho langu, ni mzuri, sijapata kuona. Wewe mwenyewe kwanza, hata ndani unakuwa na utulivu, la, nimejipa pole, nimeona mwanamke mzuri, na hujamuona, umeagiza tu, umeagiza watu, ewa nitafutieni mchumba mzuri, wakutafutia, wakakupigia simu, tushampata mchumba mzuri, nifungieni ndoa, wakafunga ndoa, hauna simu, hawakutumia picha, lakini wakakusifia watu wa kweli, watu ambao unawaamini, wakaambia wallahi ni mzuri. Si moja kwa moja unatoa shaka, ijapokuwa kuna watu wengine hawajui hata kutizama uzuri. Mtu mbaya anakwambia ni mzuri. Ndio inabidi kutafuta watu wenye na busara, watu wenye na upungufu wa akili, wallahu musta'an. Kwa kifupi, watukufu wa Kiislamu, hatuna dalili kwenye Qur'ani na kwenye Sunna zinatohadisia namna jinsi Allah alivyostawi kwenye arshi. Kwa kama hamna, hatuwezi tukajua Allah amestawi vipi. Kumbe tunafanya nini sasa? Tunakaa kimya. Walihadha aidan qala ba'dhu ulama jawaban latifa, inna ma'na qawlina biduni takyif laysa ma'nahu alla na'taqid laha kayfiyya, alla na'taqid laha kayfiyya. Baadhi ya ulama wamejibu jibu lizuri kweli, kwa sababu pale tunasema kwamba Allah tuna muamini bila ya kutafuta namna alivyo, haina maana kwamba hakuna namna Allah alivyo, bal na'taqid laha kayfiyya, bali tunaitakidi kwamba sifa ya Allah ipo, kustawi kwake juu ya arshi kuko, lakini almanfiya ilmuna bilkayfiyya, lakini tunachokataa sisi ni kwamba sisi hatuna elimu gisi alivyo. Sifa ya Allah ipo, gisi Allah alivyostawi kwenye arshi na sifa zingine ipo, sababu Allah yupo, lakini che tunakataa sisi ni kwamba si hatujui alivyo, hatujajua ile sifa. Lianna istiwa Allahi ala al-arshi la shakka anna lahu kayfiyya. Tunasikia kustawi kwake Allah kwenye arshi lazima kutakuwepo namna, lakin la tu'lam, lakini ile namna haijulikani. Nuzulahu ila samai dunya lahu kayfiyya, kushuka kwake Allah kwenye mbingu ya dunia kuna sifa, lakin la tu'lam, lakini ile sifa haijajulikana kwa sababu hatujaambiliwa. Liannahu ma min mawjudin illa walahu kayfiyya, kwa sababu hakuna ambacho kilipo isipokuwa ni lazima kitakuwa na sifa. Lakinaha qad takuna ma'luma wa qad takuna majhula, lakini sasa ile sifa ndio kuna wakati inajulikana, kuna wakati haijulikani. Allah ana sifa yake gisi alivyo na gisi yuko juu ya arshi, lakini haijulikani. Lakini viumbe vina sifa gisi vinavyostawi, ima kwenye kitanda au kwenye kiti au kwenye tapii, kwenye busat, lakini tunajua gisi vinastawi viumbe. Kwani ni kwa sababu tunavijua. Wakikuletea kiumbe chenye hujui, hautajua kinastawi vipi, kwa sababu viumbe sio vyote vinastawi kwenye sampuli moja, kama jinsi nilivyotoa mfano. Wakikwambia kisulila, sisimizi iko juu ya kiti, inakuwa iko juu ya kiti kwa kivipi? Kwa miguu yake minne, inakuwa imepandia kiti kwa miguu minne. Kuku iko juu ya kiti kwa miguu miwili, nyoka juu ya kiti kwa tumbo, mwanadamu wa makalio, jini, malaika, Allah. Allah iko juu ya arshi vipi? Hatumjui Allah. Kwa hiyo tuseme tu kama iko juu ya arshi, lakini iko vipi hilo tulimwachie Allah, tuseme hatujui. Suila al-Imamu Malik rahimahullah an qawlihi ta'ala, Imam Malik aliulizwa Allah mrehemu kuhusu kauli ya Allah tabaraka wa taala, arrahmanu ala al-arshi istawa, katika sura Taha aya 5.
Kwenye Qur'ani takriban aya 7 Allah anasema Arrahman ala al-arshi istawa au thumma stawa ala al-arshi. Allah mwingi wa huruma kastawi juu ya arshi. Kaifa stawa? Imam Malik anaulizwa amestawi vipi? Tuhadisi amestawi kwa njia gani? Allah juu ya arshi yuko vipi? Faatraqa Malikun birasihi hatta alahu al-araq thumma rafa'a ra'sahu wa qala. Ya Maliki, hilo swali kwa kweli likawa limemfaji, limemshtusha, yani limekuja kwa kumshtukiza. Kuna watu wanaandaga maswali kweli, kuna wakati unaulizwa swali mpaka unasema la, hili ndio mara kwanza nalisikia kwa kweli. Na Imam Malik kaulizwa hilo swali ndio mara kwanza analisikia, hajawahi kulisoma kwenye hadithi hata moja, wala hajawahi kulisoma kwenye maneno ya maswahaba. Imam Malik akatazama kichwa chini, akaweka kichwa chini, akainamisha kichwa chini, jasho zikamtoka. Kuna wakati unaulizwa swali mpaka jasho zinakutoka kwa jinsi swali lilivyo ligumu. Bali Imam Malik kana yastashiru adhamat Allah, yani ili swali jinsi Allah alivyo juu ya arsh, amehudhurisha, istahdhar adhamat Allah, amehudhurisha ukubwa wa Allah mpaka jasho zikamtoka, anauoga, akainamisha kichwa chake chini, jasho zinamtoka kwenye swali. Wale si hao ni wacha Mungu. Leo kiulizwa swali likakutatiza kidogo, nasikia maadui wanasema tumemkomesha, pigwa swali mpaka jasho zinamtoka, na mchezo ni. Lakini hawa ni wacha Mungu, Sheikh, hilo alimtishia hata kidogo. Waqal, baadaye akafika na mjibu ule mtu aliyemuuliza, akamwambia listiwa ghairu majhul, kustawi sio kama hakujulikana, kustawi kunajulikana. Wakwambia fulani kastawi kwenye kiti chake, fulani kastawi kwenye nyumba yake, fulani kastawi kwenye kitanda chake, sinajulikana hiyo. Ay min haythu almaana maalum, tukitizama maana ya kustawi inajulikana, inajulikana. Lianna allughata alarabiyata baina aidina, lugha ya Kiarabu iko kwenye mikono yetu, hata ya Kiswahili. Neno lolote la Kiarabu au la Kiswahili likutatiza maana yake, unarudi kwenye vitabu vya Kiswahili utapata maana yake. Leo hatungoji vitabu kwenye Google, unapiga tu pale wanakuletea maana. Kwa hiyo na wewe ukitaka kuuliza kustawi maana yake nini, wewe uliza tupata kuambia kustawi maana yake nini. Anasema kullu almawadi allati waradat fiha stawa muaddatun bi'ala ma'naha al-ulu, kila sehemu ambapo limekuja ili neno la kustawi likashindikizwa na ala, maana yake inakuwa ni kuwa juu, maana yake ni kuwa juu. Litastawu ala dhuhurihi, kwenye Suratu Zukhruf Allah tabaraka wataala aliposema kwamba ameturahisishia minyama vipando ili tustawi kwenye migongo yake. Akwambia huyu mtu alistawi kwenye mgongo wa farasi. So unafikiri unaielewa, unafikiri unaiona picha jinsi alivyostawi, kwa sababu unamjua huyu amestawi kwenye mgongo wa punda, wa ngamia, unajua ule jamaa amestawi kwenye gari. Tunamwona jamaa ameshastawi kwenye gari yake. So unafahamu jinsi alivyostawi, kwa sababu gari unaijua na yeye unamjua. Faqala alistiwa ghairu majhul walkaifu ghairu maqul. Imam Malik anaulizwa Allah amestawi juu ya arshi vipi? Anasema kustawi ghairu majhul, sio kama hakujulikani, walkaifu ghairu maqul, lakini sasa namna ya gisi Allah alivyostawi ndo akili haidiriki. Yani Kujua kama Allah amestawi juu ya arshi hilo linajulikana, lakini vipi amestawi hilo halijulikani. Lianna alaqla la yudriku alkayf, kwa sababu akili haiwezi kadiriki namna hata ya kiumbe isipokuwa kwa njia moja katika tatu ambazo tumetanguliza. Vipi kwa muumba? Faidha intafa ad-dalilu as-sam'i wal-aqli an al-kayfiyati wajaba al-kaffu anha, ikiwa hatuna dalili ya kitabu na dalili ya akili ya sifa ya Allah alivyostawi, ni lazima tukae kimya. Walimanu bihi wajib. Ndio maana Imam Malik akasema kuamini kwamba Allah yuko juu ya arshi lazima, lianna Allah akhbara bihi an nafsi, kwa sababu Allah ndiye atuhadisia kwenye Qur'ani kwamba yuko juu ya arshi, fawajaba tasdiqa. Kwa hiyo ni lazima tusadikishe aliyotuambia. Kuna watu wanakataa eti Allah hayuko mbinguni. Yuko wapi? Yuko wapi? Hajulikani alipo, kwa sababu akiwa mbinguni atakuwa sehemu. Subhanallah, yani Allah anasema yuko mbinguni, wewe unakataa, na Allah ni mkweli. Ni mfano mtu akwambie mimi nimeshaoa, tena ni mtu mkweli, useme hapana, utaona kwamba ndio mjinga. Wasualu anhu bid'a. Imam Malik anamaliza anasema kuuliza Allah alivyostawi au sifa nyingine yoyote ya Allah kuiuliza namna ilivyo, hiyo ni uzushi, ni uzushi. Na mtu ambie huku kwako wapi ya maneno ya Malik, watu wakiyatafuta wanaweza kuyapata inshallah.
Akhrajahu Allalaka'i fi sharhi usuli i'tiqadi ahli sunna namba 664, Walbayhaqi fi al-asma'i was-sifati namba 867. Waqala al-Hafidh fi al-Fath juzia 13 kurasa 407 isnaduhu.
Tena upya Aba Muhsin, nilikuwa sikusikii, nilikuwa sikusikii.
Naam,
Anza upya, nilikuwa sikusikii.
akhrajahu Allalaka'i fi sharhi usuli i'tiqadi ahli sunna namba 664, Walbayhaqi fi al-asma'i was-sifati namba 867. Waqala al-Hafidh fi al-Fath juzia 14 ukurasa 407 isnaduhu jayyid. Wa akhrajahu ad-Darimi fi ar-radd ala al-Jahmiyya namba 104, wa Abu Nuaim fi al-Hilya juzia 6 ukurasa 325, wa Ibn Abd al-Barr fi at-Tamhid juzia 7 ukurasa 151. Wa qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ba'da qawli Malik wa hadha al-jawab thabitun an Rabi'ati Sheikh Malik, وقد روي هذا الجواب عن أم سلمة رضي الله عنها موقوفا ومرفوعا، ولكن ليس في إسناده مما يعتمد عليه، وهكذا سائر قولهم يوافق مالك. مجموع الفتاوى جزء 5 ukurasa 325
Naam, barakallahu fikum.
565.
Naam, naam, ahsant. Haya maneno Ibn Taymiyyah rahimahullah anataka kuonyesha katika huyu mlolongo kwamba yamethibiti kwa Imam Malik, pia akathibiti kwa Sheikh wa Malik ambaye ni Rabia, yamethibiti kwa Sheikh wa Malik ambaye ni Rabia, na yanukuliwa kwa Ummu Salama kwamba ni ya kwake, na wengine wakayanukulu kwamba kwa Mtume amefika sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa Mtume mpaka yawe ni hadithi si sahihi. Kwa kifupi, watukufu wa Kiislamu, Imam Malik alipita kaida nne, regle nne.
Regla ya kwanza ni kwamba katika lugha Allah akisifiwa sifa kwenye matamshi, kwenye lugha inaeleweka maana yake. Ya kwanza. Ya pili, kujua namna ile sifa ilivyo haiwezekani, hatujui. Tatu, kuamini lazima, japokuwa hujui jinsi ilivyo kile kitu, lazima uamini. Kwa nini? Mtu akasema naweza kaamini kitu sijui. Na wewe umelazimishwa umwamini Ibrahim, unamjua kisa alivyo. Unaamrishwa uamini suhufu Ibrahim, vitabu vya Ibrahim. Kuna nini? Umeshaka kiona Taurat, Injili, leo ni Biblia walibadilisha, umelazimishwa uviamini. Mbona haukubali yenye yako? Kuamini na kutenda na kufuata ni vitu tofauti. Kwa hiyo kuamini Allah jinsi alivyotuambia sifa zake ni lazima. Na kaida ya mwisho ya nne Imam Malik alituwekea, tusiulizi vitu ambavyo maswahaba hawakuuliza. Tusiulizi vitu ambavyo maswahaba hawakuuliza. Anaendelea anasema, as-su'alu anil kayfiyati bid'ah, kuuliza namna ni uzushi. Lianna man hum ahrasu minna ala al-ilm ma sa'alu anha, ambao wanapenda elimu kuliko sisi maswahaba hawakuuliza namna. Waumu sahaba lamma qala Allah, Allah aliposema istawa ala al-arsh kwa sura al-A'raf aya 54, arafu azamata Allah azza wa jalla, walifahamu kuwa Allah aliposema kama mstawi juu ya arsh, walifahamu kuwa Allah wa maana al-istiwa ala al-arsh, wa maana al-istiwa ala al-arsh, wamefahamu maana ya Allah kustawi kwenye arsh. Wa annahu la yumkin an tusal kaifa stawa, wakafahamu swahaba kwamba haiwezekani uulize vipi amestawi. Liannaka lan tudrika dhalik, kwa sababu ukiuliza uwezo kati. Fanahnu idha suilna fanaqulu hadha sualu bid'a. Kwa hiyo tukiulizwa sisi tunajibu aje? Swali hilo ni uzushi. Tukiulizwa sisi Ivan, tuambieni Allah jinsi alivyo, tunakwambia swali lako hilo ni uzushi. Usiendi mbali wala usijisumbue kutafuta bahthi nyingi za huku na kule, wewe sema tu swali hilo uzushi, umetulia. Sawa. Anaendelea Ibn Uthaymeen anasema rahimahullah, wa kalamu Malik rahimahullah mizanu li jamii sifati, na haya maneno ya Imam Malik ni mzani wa sifa zote za Allah. So hii sifa tu ya kustawi, tunatoa mfano wa sifa ya kustawi kwa sababu uelewe, lakini sifa zote za Allah ndio hivyo. Ukiuliza hiyo utasikia Allah iko na mikono, iko vipi? Tunakwambia swali lako ni bid'a. Maswahaba wa kumuuliza Mtume, na hizo aya zimesomwa wakati wake, wakati wao. Macho ya Allah yako vipi? Ni kama ya kwetu. Tunamwambia swali lako ile uzushi. Maswahaba wa kumuuliza Mtume hilo swali na aya zilikuwa wakati wao, radiyallahu anhum, sallallahu ala nabiyina. Fa in qila laka mathalan inna Allaha yanzilu ila as-samai ad-dunya kaifa yanzil. Kwa hiyo akija mtu mfano akakwambia tunasikia kuna hadithi inasema kwamba Allah tabaraka taala hushuka kwenye mbingu ya duniani, kaifa yanzil, tuhadisieni anashuka vipi? Tunamwambia fanuzulu ghair majhul, kushuka si kunajulikana. Yule mtu kashuka kwenye gari, yule mtu kashuka kwenye nyumba, sinajulikana. Sasa wewe tukwambia kama Allah ameshuka kwenye mbingu ya duniani, sinajulikana kushuka, sinajulikana. Wal kaifu maqul wal kaifu ghairu maqul, lakini kushuka kwa Allah haiwezekani tu, hatujui kushuka anashuka vipi. Wal imanu bihi wajibun, kuamini kwamba anashuka ni lazima, kuamini kama anashuka ni lazima. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza swali hilo ni uzushi. Kuuliza swali hilo ni uzushi. Kwa nini? Kwa sababu hawakuliuliza swali hilo maswahaba, hawakuliuliza hilo swali maswahaba.
Sawa, utukufu wa Kiislamu, watu ambao wanajikalifisha nafsi zao kuuliza vitu ambavyo maswahaba wakuuliza, msikilize Hudhaifa ibn Yaman anasema vipi. Anasema kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fala tataabadu biha, kila ibada ambayo maswahaba wa kumwabudu Allah kwayo, mwe msimwabudu Allah kwayo. Ibada ambayo maswahaba wa kumwabudu Allah kwayo, nyinyi msimwabudu Allah kwayo. Yani swali ambalo maswahaba wa kumuuliza Mtume, nyinyi msiulizi. Sasa kwenye masala ya aqida, naam, kwenye masala ya vitu vinajitokeza vipi, inawezekana. Anaendelea Hudhaifa ibn Yaman, sahaba Mtume mwema, anasema fa innal awwala lam yada' lil akhiri maqala, wa mwanzo wamejitahidi kusema sana ili wasiwaachie watakaokuja nyuma maneno. Yani maswahaba wamejitahidi kumuuliza Mtume kila kitu kinachohitajika kujulikana, walimuuliza ili sisi tusiulize. Kwa hiyo yale ambayo hawakuuliza wao kwenye akida, sisi tusiulize. Fattaqullaha ya ma'shara alqura. Hudhaifa anatoa nasaha, mcheni Mungu enyi wasomi, enyi ulamaa, enyi watafuta elimu. Khudhu tariqa man kana qablakum, chukueni njia ya wale waliokuwa kabla yenu, inatosha, mmetoshelezwa. Hivyo ndo nasaha ya Hudhaifa ibn Yaman. Sheikh Ibn Uthaymeen kwenye karatasi ya 66 anaendelea anatoa nasaha, anasema kaifa yumkinu walladhina yasaluna kaifa yumkinu nuzula, kaifa yumkinu nuzulu wa thuluthu llaili yatanaqal. Ili swali hata sisi tushawahi kuulizwa, hata na wewe huenda ushajiuliza. Kwa leo nilipozungumza kama Allah anashuka kwenye mbingu ya duniani kunapobakia saa 3 za mwisho usiku, ili swali linaweza likakujia kwenye akili, anashuka vipi? Na inajulikana kipande cha robo cha mwisho wa usiku kinabadilika kutokana na sehemu. Mathalan, sisi hivi tuko usiku, Marekani, Kanada, pia Australia wako mchana. Sasa Allah akishuka kwetu kipande cha usiku cha robo cha mwisho, sasa Marekani atashuka lini? Maanake anashuka mara pili, anashuka kwenye mbingu ya duniani mara pili. Hili swali mtu anaweza akajiuliza, si ndio? Na hilo swali lishawahi kuulizwa. Jibu ni kwamba na fanaqulu as-su'alu hadha bid'a, hili swali ni uzushi. Kaifa tasala an shay'in ma sa'ala anhu as-sahaba, vipi utauliza kitu ambacho masahaba wakuuliza? Wahum ahrasu minka ala alkhairi wa ala alilmi bima yajibu lillahi azza wa jalla. Masahaba ndio ambao wanapenda sana elimu kwa yale ambayo ni wajibu kwa Allah. Walasna bi'alam min ar-rasuli alayhi salatu wassalam fahuwa lam yuallimu. Hata ukituuliza sisi hatujui kuliko mtume ili tukujibie. Mtume hakuwafundisha hivyo maswahaba, wenyewe hawakuuliza kwa sababu wao wanapenda kuuliza maswali kuliko wewe, na mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwajibia kwa sababu yeye ana elimu kuliko sisi. Kwa hiyo kote zote mbili, sehemu zote mbili umeziwiliwa njia. Upande wa kuuliza, huenda maswahaba wameghafilika kwa wanasinzia, wao walikuwa wanapenda elimu kuliko wewe. Upande wa kwanza huyo. Upande wa pili, huenda shekhe wetu ana elimu sana, anataka tujibia. Mtume ana elimu kuliko sote, na hili ni linawahusu sana watu wa bidaa, maana wanawaheshimu sana mashehe wao hadi wanafikia hatua ya kuacha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli za mashehe wao. Tunawaambia basi Mtume anawashinda mashehe wenu wote elimu. Fasualuka hadha bid'a, kwa hiyo swali hilo inakuwa ni uzushi mtupu. Walaula annana nuhsinu dhanna bika la qulna ma yaliqu bika biannaka rajulun mubtadi', na kama sio dhana yetu nzuri kwako wewe mwenye kuuliza swali kama hizo, tungekwambia wewe ni mtu wa bidaa.
Walimamu Malik rahimahullah qal ma araka illa mubtadia. Huyo mtu alimuuliza Imam Malik hilo swali, mwisho baada ya kumjibu zile kaida nne, akamwambia inaeleweka kustawi na namna haijulikani na kuamini ni lazima, na swali lako hilo ni bida na we ni mtu wa bida. Kuna wakati inabidi kumsota mtu wa bida kidole, hakuna kumficha. Wewe ni mtu wa bida, unamwambia wazi, unamweka wazi, unamwanika. Na baadhi ya watu wasema, unaona vijana masalafi siku hizi wanakuwa wanatukana tukana mashehe wanatukana tu, ule shehe wa shehe wa bida, ule shehe wa bida. Mambo gani haya? Unakwambia ndio Imam Malik huyu, kamwambia mtu wazi, kamwanika, kamtemea cheche, akamwambia wewe ni mtu wa bida, wewe mwenye kuuliza hilo swali mtu wa bida. Kwani kwa sababu Imam Malik aligundua huyu anauliza sio kwa sababu ya kujua alikuwa ajui, anauliza kwa sababu ya kuleta ubishi msikitini. Watu wa bida sio wako hivyo, wanakutana Shia anakuja tu ghafla msikitini anaanza kuuliza swali, Ali na Abubakar nani bora? Anamwambia wewe ni mtu wa bida. Na inanukuliwa kwa Imam Malik alisema akhrijuhu, mtoweni jamaa msikitini, nyanyueni, nyanyua, tupa nje. Kuna watu kumbe inabidi kunyanyuliwa. Msikitini wanatupwa nje, kwenye darasa wasijibu maswali yao. Anaendelea sema ana huenda mtu anaweza akajiuliza kweli haya mambo ni sahihi kweli tunamtupa mtu nje? Imam Malik hapo, labda Imam Malik alikuwa ni mtu tu yuko ana amaki, ana hasira. Imam Malik hakuamaki wala hakuwa na hasira. Kwa nini? Kwa sababu walikubaliana hilo ulamaa kwamba watu wa bida wakaripiwe na watupiliwe mbali na wasiopolewe moto na wasisalimishwe. Ndo huyu al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ananukulu anasema, waqad madat as-sahabatu wat-tabi'una wa atba'uhum wa ulama'u sunna ala hadha mujmi'in, eti maswahaba wote na matabiina wote na ulama wa sunna wamekubaliana wote kwamba watu wa bid'a ni kuwafanyia ugomvi na kuwafanyia uadui. Muttafiqina ala muadati ahli albid'a wa muhajaratihim, maswahaba wote na wachini yao katika ulama wa sunna wamekubaliana kwamba watu wa bid'a ni kuwafanyia uadui na kuwahama. Bali Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah, ama maneno ya Ibn Qayyim labda mtu atataka kuyatafuta atayapata kwenye kitabu Sharh Sunna cha Ibn Qayyim. Sawa. Imamu Shafi'i rahimahullah alikuja mtu mmoja wa bid'a akaanza kumfanyia deba. Sikia kile alivyomwambia, imma an tujawiruna bikhairin wa imma an taqumu anna. Wewe huna ruhusa kukaa. Kama unataka kukaa hapa, acha maswali yako ya bid'a, na kama hutaki simama, ondoka. Wewe ni Imamu Shafi, inshallah Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad na yeye. Maneno ya Imam Shafi kitafuta utafuta kwenye Mukhtasar Kitab al-Hujja ala Tarki al-Mahajja li Imami Nasr bin Ibrahim al-Maqdisi. Imamu Ahlus Sunna anasema ihdhari al-bid'a kullaha wala tushawir ahadan min ahli al-bid'a, jitahadhari na bid'a zote, wala usimwombagi ushauri mtu wa bid'a. Usiende kwa mtu wa bid'a ukamwomba ushauri, bana, mimi nataka niende kusomea masomo sehemu fulani, unanishauri aje? Usiendi muomba mtu wa bid'a ushauri. Hata kwenye masala yako kimazingira, usiende kumwomba mtu wa bid'a ushauri. Nataka kumwomba mtu wa bid'a ushauri, unasema mimi nataka kuoa, unanishauri vipi? Usisubutu, usifanye hivyo Sheikh. Bali Imam Malik amezidisha kapaa zaidi, akasema la tunkihu ahla albid'a, msiwaozi watu wa bid'a. Akija mtu wa bid'a kuoa kwako, usimuozi, ni haramu. Mathalan mtu akuja Mshia, unamuoza Mshia binti yako, haramu Sheikh. Imam Malik anakuambia la tunkihu ahla albid'a. Au unamuoza msufi, hizi habari zisikize vizuri. Msufi anakuja kumuoa binti yako, dada yako msufi, Ni makosa, inabidi kumuulizia, na ndio maana inabidi kuwaulizia wachumba, huyu ni nani? La tunkihu ahla albid'a wala yunkahu ilayhim, wala msiwaoei, wala yusallamu alaihim, msiwatolee hata salamu. Mtu wa bid'a usiende kwa mtu wa bid'a. Mtu anaweza akasema sasa, kwa watu wa bid'a, wanawake wa bid'a si vizuri ili tuwaingize katika suna kama sisi inajuzu kumuoa mwanamke Mkristo ili umuingize katika Uislamu. Kwa nini si inajuzu? Anakujibu Imamu Dhahabi. Tumsikie Imamu Dhahabi anajibu aje. Alimamu Dhahabi anasema la tatazawwaju alfasada min ajli an tuslihuhu, msiwaoe wanawake walioharibika eti kwa sababu mnataka kuwalingania. Fayufsidukum, watakuharibuni nyinyi. Unaenda kumwoa mwanamke Mkristo eti unataka kumlingania, yeye ndo anakuingiza kwenye kanisa badala ya kumuingiza msikitini. Anaenda kumwoa mshia eti umlinganie, unakuwa mshia wewe, kwa msufi wewe, unakuwa unafanya maulidi. Anaendelea anasema faqad tazawaja Imran ibn Hittin imra'atan jamilatan min al-khawarij. Imran ibn Hittin alikuwa mmoja katika watu wema, alimwona mwanamke mzuri kweli, lakini alikuwa katika kundi la wazushi la makhawarij, akampenda, akasema mimi namuoa. Waqala innahu sayarudduhu li ahli sunna, akasema mimi namuoa kwa sababu nimlinganie, nimpeleke kwenye sunna. Fasara huwa min zuamai lkhawarij, mapenzi yakamkolea yeye, ndo akawa katika viongozi wa makhawarij. Naam, ikiwa mtu ameamini nafsi yake kwamba sunna ameielewa vizuri na amebobea na Uislamu ameuelewa vizuri, anaupenda, amebobea, ukamua kafiri, yani maanake Mkristo, au ukamuoa mtu wa bid'a ili umlinganie, inajuzu. Lakini sasa ikiwa ni mwanamke wa sunna, yeye sasa kuolewa na mtu wa bid'a, hiyo ndio haijuzu kabisa, hata ajiamini vipi. Pia mwanamke wa Kiislamu haijuzu kuolewa na kafiri hata iwe aje. Mimi nitamuelekeza huyu anipenda sana, nitamuingiza kwenye dini, haikubaliki mpaka atubie. Imam Ahmad bin Hanbal anaendelea, anakupa nasaha kuhusu watu wa bid'a, anasema inna ahla albid'a wal ahwa la yanbaghi an yusta'ana bihim fi shay'in min umuri almuslimin, watu wa bid'a haifai kujisaidiza kwao kwenye mambo ya Uislamu yote. Unamweka mtu wa bid'a eti ndio anakuwa kiongozi wenu wa Uislamu, haikubaliki. Unamweka mtu wa bid'a ndio anakuwa imamu wenu anakusalishia, haikubaliki. Unamweka mtu wa bid'a ndio anakuwa mwalimu wa watoto wako, mwalimu wako, haikubaliki. Allahumma ikiwa tahadhara, ikiwa imeshindika, imekosekana mwalimu isipokuwa yeye. Anamalizia Imam Ahmad anasema fa inna fi dhalika a'zama ad-darari ala din, kujisaidiza kwa watu wa bid'a pako madhara kwenye dini. Maneno ya Imam Ahmad ukiyatafuta utapata kwenye Manaqib al-Imam Ahmad ibn Jauzi. Watukufu wa Kiislamu, maneno ya kuhusu kuwakaripia watu wa bid'a ni mengi, hatuwezi kumaliza katika hii ujala asghira, lakini tumalizie tu mlango wetu, turudi huku kwenye kitabu. Ibn Uthaymeen anasema fa anta ya akhi alayka fi hadha albab bitaslim, kwenye mlango kuhusu Allah tabaraka taala na sifa zake ni wewe tu kujisalimisha. Famin tamami lislami lillahi azza wa jalla alla tabhatha fi hadhihi al-umur, katika Uislamu uliotimia wa mtu usifanye bahth, tafiti katika mambo ya kuhusu sifa za Allah zilivyo. Walihadha uhadhirukum daiman min albahthi fima yataallaq biasmai llahi wa sifatihi ala sabili taanuti watanatui washei. Anasema Ibn Uthaymeen, anawaambia wanafunzi wake, na ushauri huyu unatuhusu na sisi. Anasema samahani kidogo.
Naam, watukufu wa Kiislamu, anasema al-Imam Ibn Uthaymeen, ولهذا أحذركم دائما من البحث فيما يتعلق بأسماء الله وصفاته على سبيل التعنت والتنطع. Ndio maana nakutahadharisheni kufanya utafiti wa majina ya Allah na sifa za Allah kwa njia ya kutaka kuchimba na njia ya kutaka ujue kwa kina, hauwezi ukafanya hivyo. Imam Ibn Qayyim kuna nasaha yake anasema, man fakara fi dhati llahi swara majnuna, ukijifikiria kuhusu Allah alivyo utageuka mwenda wazimu. Unaikaa unajifikiria sasa Allah sawa sawa, alimuumba baba, akamuumba babu, akamuumba Adam, sasa yeye aliumbwa na nani? Aya, sawa. Allah yuko juu ya ardhi, yuko juu ya mbingu, yuko juu ya kursi, yuko juu ya arshi. Hakuna kitu kiko juu ya Allah kweli, hamna. Sawa sawa. Allah alikuwepo mwanzo na hatokufa. Achi vipi? Mama yake ni nani? Baba yake ni nani? Swilta majnuna, utageuka mwenda wazimu ndugu yangu. We salim, uamini tu. Washayu alladhi ma sa'ala sahabatu anhu, kitu ambacho masahaba hawakuuliza ndugu yangu, hasa kwenye masala ya aqida, kwenye masala ya fiqh naam, mlango ni mpana, lakini kwenye masala ya aqida kitu chenye masahaba hawakuuliza usijishughulishe nacho. Labda wao uulize kwa sababu hujui kama wameuliza au kuuliza kwa sababu hujasoma sira ya masahaba au hujasoma maswali ya masahaba yote, lakini ukiuliza mashehe ndio watakwambia ile swali masahaba hawakuuliza, achana nalo. Sawa, unaweza kauliza kama hujui haina neno, lakini ikiwa kwamba unajua hili jambo masahaba hawakuuliza, lakini unataka kuuliza kwa ukaidi na kufanya ubishi, hapo inakuwa ni tatizo. Endelea, anasema liannana idha fatahna ala anfusina hadhihi alabwab infatakhat alaina alabwab, tukifungulia nafsi zetu milango kama hii, khalas, milango itatupeleka mbali. Ukishafungua tu mlango wa kwanza, milango mingi ingine inafuatana nafunguka. Ukifungua mlango wa kwanza ukajiachia wepesi, ukajipa uhuru, basi utafunguka na wa pili na watatu. Watahadamatil aswaru, na milango ikishakuwa wazi yote, watu wakaingia wanavyotaka, ngoja sasa na ukuta unaanguka. Waajazna an dabti anfusina, hapo tutafuta shindo hata kuweza kuhifadhi nafsi zetu. Walidhalika kul, ndio maana nasaha nzuri, sema ukisikia mambo ambayo yamekuzidia akili, sami'na wa ata'na wa amanna wa saddaqna. Hao ndio waaminifu, tumesikia na tumetii na tumekubali na tumeamini. Innama kana qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum yaqulu sami'na wa ata'na. Waaminifu ndio Kiswahili. Waaminifu kauli yao wanapoitwa kwa mtii Allah na mtume wake wanasemaje? Wakihukumiwa kwa Allah na mtume wake wanasemaje? Tumesikia tumetii. Subhanallah, mwaminifu mzuri ni ule, manake hata kitu unasikia kinakuuzi, lakini maadamu ndio Qur'an na Sunna imesema hivyo, wewe ukikubali na piga konde nafsi yako ilazimishe iamini. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Hawataamini Sheikh, hawataamini mpaka waje kuchukua hukumu kwako Mtume Muhammad, na wasipati ugumu na uzito kwa jinsi ulivyohukumu na wasalimishe. Manake yani mke na mume mmeenda kwa mtume kuhukumiwa au kwa mrithi wa mtume mashehe, ila niseme kwa makusudi, kwa sababu inatokea baadhi ya waumini wanataka mke na mume wakuja kuwahukumia, unaambia hadithi inasema hivi na hivi, kwa hiyo mume huko kwenye haki, mke anafanya kuwekea bifu, ule shehe mimi simkubali, alimpendelea mume wangu. Alimpendelea mume wako, yeye anakuambia kwa Qur'an na Sunna. Au umempa haki mtu, mume anakuwekea bifu, au ule shehe anapendelea, anapendelea wanawake. Qur'an na Sunna. Wewe hauna uaminifu mpaka usalimu.
Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, haya mambo tunasoma kwenye aqida na kwenye mazingira, natoa mfano ili muyaelewe. Siku yote utaenda kwa shekhe akakuhukumia vizuri kisheria, hata kama lile jambo hulipendi, lazima ulikubali. Ndio imani kwa sawa. Na hili inawahusu wenye watu wa urisi mara nyingi sana. Wanawake wanasema hatuende kuhukumiwa kisheria kwa sababu sheria inatudhulumu sisi, na wapo wanaume vingi. Imani iko na upungufu hiyo. Anaendelea anasema Al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah, amanna wa saddaqna bil khabar wa ata'na at-talab wa sami'na al-qawl hatta taslam. Wewe ishi hivi katika maisha yako yote, utakuwa mwaminifu mzuri, ishi hivi. Amanna wa saddaqna bil khabar. Ikija dalili Qur'an au Sunna, sema nimeamini na nimeikubali, hata kama hauielewi, hata kama inakuuzi. Hauielewi ikiwa kwenye masala ya aqida, inakuuzi ikiwa kwenye masala ya kifiqhi, imeenda kinyume na jinsi unavyotamani wewe. Wakati mtu anatamani hichi, lakini anakuambia sheria isemi hivi, Uislamu usemi hivi, wewe sema hii hadithi au ya anaikubali. Wa ata'na talab, na lile ombi ambalo limekuja kwenye sheria, kwenye dalili, tunalikubali, tunalitii, tunalifuata, tunalifanya. Unaamini, unafanya. Maanake inabidi watu tuwe kwenye Ahlus Sunna wal Jamaa. Haya mambo tunasoma leo inabidi tuyaamini kwenye nafsi zetu na tuyaweke kwenye ndimi zetu na kwenye vitendo vyetu. Pia hata kwenye mambo ya kimazingira, kwenye mambo ya kifiqhi, wasami'na alqawl hatta taslam, na kauli sema nimeisikia ili usalimike. Wa ayu insanin yas'al fima yata'allaq, wa ayu insanin yas'al fima yata'allaqu bisifati llahi an shay'in ma sa'ala anhu sahaba faqul kama qala al-Imam Malik. Mtu yeyote atakuuliza kuhusu sifa za Allah, vitu ambavyo maswahaba kumuuliza Mtume swalla salam, mwambie kama jinsi Imam Malik alivyomwambia, fa inna laka salafa. Ndugu, kuna wale wakutangulia. Asuala an hadha bid'a, suali hilo ni bid'a. Hudhaifa sijui ameshasema, Hudhaifa anasema fa inna al-awwala lam yada lil-akhiri maqala, kwani kwa sababu wa mwanzo hawakuachia wa mwisho maneno, walitamka yote. Kwa mtu akikuuliza swali kuhusu sifa za Allah, swali hilo hawakuliuliza maswahaba, mwambie swali lako hilo bid'a. Wa idha qulta dhalika lan yuliha alayka, ukimwambia mtu hivyo hatukukazania. Ukimwambia hilo swali ni bid'a, hawezi kukazania, haturudi kuuliza, kimya. Wa idha alaha, akiwa sasa ni mtu ambaye haelewi, sasa mtu sasa ule mbishi, na watu wa bid'a ni wabishi kweli. Fakul ya mubtadi', mwambie wazi, bimil'i fika, kwa mdomo wako mpana umejaa, mwambie weye mtu wa bid'a, toka. Aswala anhu bid'a, swali hilo ni bid'a, na wewe ushakuwa mtu wa bid'a. Is'al an al-ahkam allati anta mukallafun biha, uliza kuhusu hukumu za mazingira, hukumu za sheria, hukumu za fiqhi, ziko nyingi tu. Wewe na wazazi wako utawafanyia haki gani? Wewe na rafiki zako unafanya vipi? Ibada za Mola wako unamwabudu vipi? Deni la watu umekula unalilipa vipi? Unamdai mtu vipi? Mke wako haki zake ni zipi? Mume haki zake ni zipi? Jirani yako unaishi naye vipi? Masala mengi, swaumu na swaumu vipi? Hija, maswali mengi uliza, yatakunufaisha Sheikh. Usiende kuuliza Allah iko vipi, alikuwaga mwanzo, hapana, hakuna mwanzo alikuwepo. Maswali gani haya? Maswali gani haya? Mpaka kuna hadithi moja nimeiweka kwenye kitabu changu ambacho nilikuwa nimemaliza masomo master. Kuna hadithi ya maajabu imenipitia nilipokuwa nafanya bahthi ya kitabu hicho, nikashangaa. Hadithi mbaya kweli, subhanallah, la ilaha illallah. Inazungumzia kuhusu mwanzo wa Allah, jinsi Allah alivyokuja. Acha niache, labda siku nyingine nitaileta. Almuhim, Islam, Ibn Uthaymeen anasema, kwa sababu wakati umetuishia, ama an tasal an shay'in yataallaqu birrabb azza wa jalla wa biasma'ihi wa sifatihi, walam yas'al anhu sahaba fahadha la naqbaluhu minka abada. Kuuliza kitu ambacho kuuliza kitu kuhusu Allah ambacho kinaambatana sifa zake na majina yake, maswahaba hawakuuliza, hilo hatulikubali kutoka kwako milele. Anasema Hudhaifa, khudhu tariqa man kana qablakum, chukueni njia ya waliokuwa kabla yenu inatosha. Wa hunaka kalamun lisalaf yadullu ala annahum yafahamuna maani ma anzala Allahu ala rasulihi min sifat. Tungali katika watu wa tafwidh, watu wa tafwidh wanasema maswahaba wao walikuwa hawajui na hawakubali maana ya sifa za Allah. Wakisema eti Allah iko juu ya arshi, wenyewe wanakwambia hatujui maana kuwa juu ya arshi, hatujui maana yake. Ibn Uthaymeen anasema haya maneno, anasema pako maneno ya baadhi ya masalafi inaonekana kwamba walikuwa wanajua tamaman maswahaba maana ya sifa za Allah, lakini namna ndo hawajui. Kama nukila anil Auza'i wa ghairihi, inanukuliwa kutoka kwa Auza'i, mmoja katika matabiina wema, anasema nukila anhum annahum qalu fi ayati sifati wa hadithi, anamnukulu kutoka kwa waliotangulia wema al-Auza'i, wanasema hivi kuhusu aya za kuhusu sifa za Allah na hadithi za kuhusu sifa za Allah, wanasema hivi: amiruha kama jaat bila kaif, ziacheni kama jinsi zilivyokuja bila kuzitafutia namna. Sawa. Kisikia Allah alikuwa juu, Allah yuko juu ya arshi, naam, yuko juu ya arshi, hivyo hivyo kisi ilivyo, namna hapana. Wa hadha yadullu ala annahum yuthbituna laha ma'nan min wajhi. Haya maneno tu maswahaba na waliotangulia wema waliposema acheni kama jinsi sifa zinavyotamka, msitafuti winji au sitafuti maana au sitafuti kaifa, yani namna. Wakikwambia sifa ya Allah, naam, kubali hivyo. Allah alikuwa ni wa kwanza, naam, alikuwa ni wa kwanza. Allah ndio wa kwanza, hana wa kwanza kabla yake. Allah yuko juu ya kila kitu, naam, yuko juu ya kila kitu kabisa, hakuna kitu kwa juu yake. Hivyo hivyo, acha tu hivyo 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 hivyo, kuwa juu naelewa. Allah yuko juu ya arshi, naam, yuko juu ya arshi, hivyo hivyo, acha hivyo hivyo. Usidhani ngoja iko juu ya arshi aje? Je, Allah iko na mwili? Allah iko na damu? Je, Allah, usitaki kujua yote, sema tu kama Allah yuko juu ya arshi. Ibn Uthaymeen anasema hili neno hili ni dalili kwa maswahaba walikuwa naelewa maana ya sifa za Allah kwa njia mbili. Awala, njia ya kwanza, annahum qalu amiruha kama jaa, wanasema ziacheni hivyo kama zilivyokuja. Wa ma'lum annaha alfadh jaat limaani, na inajulikana kwamba ni maneno yana maana kwenye lugha ya Kiarabu. Walam ta'ti abatha, yani maneno hayakuja bila faida, hayakuja kwa upuuzi. Faidha amrarnaha kama jaat lazima min dhalik an nuthbita laha maana. Kwa tukiacha yale maneno kama jinsi yalivyokuja, inalazimika tuthibitishe maana. Natoa mfano kwa sababu kwenye akida kuna baadhi ya wanafunzi ambao unawadhania kheri na watanguliza kwa fahamu zao nzuri, waliponiambia kwenye akida hawaelewi, mfika anasema basi nitakuwa natoa mifano mingi. Sababu ikiwa kama wenyewe hawaelewi, sasa wale wengine ambao ndio wale wale walikunywa uji wa mgonjwa akajifia, kwa vipi? Maana yake mfano Allah anasema bali yadahu mabsutatan, mikono ya Allah iko wazi, mikono ya Allah iko wazi. Sahaba anakuambia acha hivyo hivyo, sisi mikono ya Allah, Allah anasema mikono yake miwili, acha hivyo hivyo, amesema ni mikono, usibadilishe. Fa innaka biayunina, uko kwenye macho yetu. Allah anasema macho yetu, acha hivyo hivyo macho ya Allah. Arrahmanu ala al-arshi istawa, mwingi wa huruma kwenye arshi kastawi, katua, hivyo hivyo, acha hivyo hivyo. Hii ni dalili kwamba maana tumeelewa, kwani kwa sababu haya maneno yote yalikuja kimaana, yako na maana. Kwa hiyo inaonekana maswahaba walikuwa wanajua maana. Kwa hiyo maswahaba sio ahlu tafwid kama jinsi wanavyodai baadhi ya watu wa bid'a. Maswahaba wamejua maana ya sifa za Allah. Thaniyan, dalili ya pili, qauluhum bila kaif. Maswahaba walikuwa wanasema kuhusu sifa za Allah, Ziacheni, zikubalini sifa za Allah kama jinsi zilivyotamkwa bila kutafuta namna. Lianna nafya alkayfia yadullu ala wujud asli almaana, kwa sababu ukikataa namna ila inaonekana kwamba maana umekubali. Ukikataa namna, sifa ya kitu, maanake namna, maanake yani ile tamko na ile maana umeielewa. Lianna nafya alkayfia an shay'in la yujad lawun wa abath, kwa sababu kukataa namna haiwezi kaja kwa upuuzi. Kukataa namna haiwezi kuja kwa upuuzi, mpaka ulifikia kukataa namna haikuja kwa upuuzi. Shekh, nataka nitoe mfano mwingine, na napenda kutoa mfano wa vijana wa kuoa ili wazingatie zaidi. Mtu anakuja anamsifia mke wako sifa fulani fulani mbaya mbaya, na ukutana hizo sifa kweli mke wako anazo, lakini na uso unazijua, lakini katika mtu mwenye busara hauwezi ukasema dosari za mke wako. Acha za mke wako, dosari za mtu tu yeyote kawaida, mtu wa busara hauwezi kusema dosari, Allahumma ikihitajika. Mtu anakuja na kuambia ndugu, mke wako anakula sana. Unamwambia hivi, unamwambia yule mtu, wewe unajua kama kweli anakula sana, unajua. Unamwambia haya mambo ya yeye kula kwake sana, ndugu yangu, yaache, yaache, huu ya juu, yaache, huu ya juu. Wewe unaishi naye, mimi sio naishi naye, yaache sasa, huu ya juu. Hajakataa huyu kama anakula sana, lakini anaonekana anamstiri. Kwa kukataa sifa kwamba wewe hujui ni dalili kwamba yale matamshi ameyakubali, kwa sababu ingekuwa ni uongo angekukatalia akamwambia uongo. Ndio maana Ibilisi alipomuomba Allah tabaraka wa taala nadhara katika sura al-Isra, Ibilisi alimuomba mambo mengi Allah. Allah alipomwambia malaika sujudu li Adam, fasajadu illa Ibilisa, wakasujudu isipokuwa Ibilisi. Ibilisi anamwambia Allah, qala araaita hadha alladhi karramta alayhi la in akhartani, unamwona huyu ambaye umemkirimu kwangu huyu Adam, ukinichelewesha mimi ukanipa umri mrefu, la ahtanikanna dhurriyatahu, nitawapotosha watoto wake. Ukiniacha nikaishi umri mrefu. Allah hakumkatali, hakumjibia kwamba nimekuacha uwe na umri mrefu au hautakuwa na umri mrefu. Alimwambia idhhab, nenda. Kutojibu haya matamshi kwenye suratul Isra ni dalili kwamba Allah amemruhusu. Ni mfano mtu akuja kuombe vitu viwili kisha hukujibu kimoja katika vile viwili, ukajibu kingine, maana kile kingine umekubali. Ndio maana watu wa fiqh wanasemaga asukutu dalilu ridha, kunyamaza ni dalili ya kuridhia mambo. Mambo yakifanyika mbele yako ukanyamazia, maana umeridhia. Mtu anakuja anakuambia bwana, akwambia zile pesa zako umenikopesha, naomba unisamehe, nikopeshe zingine, nisamehe, nikopeshe zingine. Ukaingia ndani ukafungua kadro ukachukua hela ukampa, maanake umemsamehe Sheikh, umemsamehe. Kwa hiyo kunyamaza na ukamwongeza na zingine, tayari umemsamehe. Kwa hiyo na maswahaba kusema na matabiina kusema kwamba Allah amesema kwamba yuko juu ya arshi, acheni hivyo hivyo, lakini namna hatuijui, ni dalili kwamba wanajua kwamba yuko juu ya arshi. Kwa hiyo mfano nadhani tutakuwa nishafahamu inshallah. Ibn Uthaymeen anamalizia anasema, idhan fahadha alkalamu almashhur inda salaf yadullu ala annahum yuthbituna lihadhihi an-nusus maana. Eti haya maneno ambayo yamethibiti kwa masalaf ni dalili kwamba masalaf wako katika madhehebu ya kukubali sifa za Allah winje wake kwamba ndio muradi, ama namna ndiyo hiyo hawalijua. Nimependelea nimalizie darasa na hichi kisa kimoja kizuri cha kuhusu kunyamanza vitu ambavyo Mtume amenyamanzia na maswahaba. Ni muhimu kwa kweli kwenye akida.
Imamu Dhahabi kwenye Siyar A'lam Nubala ananukulu kisa kwa Muhammad ibn al-Khalifa al-Wathiq, anasema kana abi idha arada an yaqtula ahadan akhbarana, anasema baba alikuwa akitaka kumuua mtu anatufahamisha, yani kiongozi wa Uislamu alikuwa akitaka kumuua mtu katika zile fitna za kuhusu Qur'ani imeumbwa, alikuwa akitaka kumuua mtu anatufahamisha, sheikh fulani atakufa. Subhanallah, sheikh waliteseka. Sheikh wewe, sheikh leo unaishi mgusho mwingine, unaogopa hata kutukanwa, basi unaogopa kutukanwa, unaogopa kufikisha haki yetu, utatukanwa au utawekewa bifu. Mashekhe waliuliwa kwa sababu ya haki. Sasa huyu Alwathiq alikuwa anaua mashehe eti mpaka yani mwenye hakubali kama Qur'ani imeumbwa anauliwa. Asema wa fi dhata yaum utiya bi shaykhin makhbut muqayyad, siku moja akaletwa mzee mmoja mwana elimu yake kafungwa. Faudkhila ala alwathiq, akaingizwa kwa Wathiq kiongozi wa Uislamu. Faqala assalamu alayka ya amira almu'minin. Ule shekhe anajua anakuja kuuliwa, alifungwa, alipigwa mapingu, kuingizwa humo, akasema assalamu alayka, kiongozi wa Uislamu. Faqala la sallamaka Allah, kiongozi anajiamini kuna mabavu, Allah asikusalimishi. Haya mambo yanatokea hata kwa leo, unaenda kumsalimia mtu iko na bifu na wewe wala haitiki salamu. Mtu ananishtakia mimi nikiingia mume sasa ndo ananishtakia, nikiingia ndani kwangu mke wangu ndo muulize, nikitoa salamu hanitaki salamu. Hii ni mambo ya nje, kuna kibri. Faqala ya amira almu'min bisa ma adabaka muaddibu. Huyu shekhe alikuwa kabisa ni shadid fi alhaq, haogopi. Unaletwa umefungwa pingu, unajua kuuliwa kwa tuhuma mkubwa, uona ongeza nyingine. Anamwambia kiongozi wa Islam, kakufunza vibaya mwenye alikuadabisha, ulipewa adabu mbaya kiongozi wewe. Inna Allaha yaqulu wa idha huyitum bitahiyatin fahayu biahsana minha au rudduha. Allah anatuamrisha mtakapotolewa salamu itikieni kwa uzuri zaidi au vile vile kisi mlivyotolewa salamu. Sasa mimi nakutolea salamu, wewe huitiki, unarudisha salamu yangu. Mmoja katika watu ambao walichochea fitna sana, Ibn Abi Duad, akamwambia kiongozi, huyu mzee anataka kufanya debaa ya kuhusu masala ya Qur'ani kuumbwa. Huyu ndio alikuwa anafanya debaa Ibn Abi Duad na kina Imam Ahmad kuhusu kama Qur'ani imeumbwa. Wale washehe wa fitna wanakuwa karibu ya viongozi kwa tumbo zao ndefu. Faqala Alwathiq kallim, Alwathiq akamwambia mfanyie debaa. Subhanallah, yarju dawaa alqalb min dhi illatin wa yuridu wasfa ash-shamsi min umyani. Unamfanyia mtu deba, mtu wa bid'a hivi, unataka kumtibu mtu roho yake na yeye ana matatizo hivi, unataka kusifia jua kwa mtu kipofu, yuridu wasfa ash-shamsi min umyani. Kuna wakati mtu anakuja ni mkaidi, hataki haki, wallahi usijisumbue kumfikisha ile haki, atakuchokesha. Na ndio maana Imam Ahmad, Imam Malik akasema tena kwenye maneno yake mengine kwamba almiraa au almiraa yurithu adhighn, eti ubishi mara nyingi unaletaga chuki na unatoa imani. Usi unapenda sana ubishi, dibaa sana. Hasa ukibishana mtu mwenye unaona kama wala takul lilkhainina khasima wala tujadil an alladhina ikhtanuna anfusahum, mtu mwenye anajivuna usibishane naye, au mtu mwenye anajidai ana elimu, wewe jifanye mpuuzi mkwepe. Au mtu mwenye anajiona yeye ni yeye, hasikiaji, mpuuzi, usibishane naye. Faqala ya sheikh, ma taqulu fi alquran, akaambia tuambie kuhusu Qur'an. Akamuuliza Ibn Abi Duad, anamuuliza sheikh, yule sheikh kama ni Qur'ani, aseme Qur'ani imeumbwa, akisema imeumbwa muue.
Akisema kama haikuumbwa wamuue, wanataka aseme imeumbwa ndio umwache. Sheikh akamwambia mimi hamkunifanyia uadilifu, mimi ndio nilikuwa kuuliza swali. Sasa mimi ndio nimeletwa, lazima mimi ndio nitauliza swali, kwa nini mmenileta? Akamwambia basi uliza. Sheikh akauliza, nyinyi ambao mnawalazimisha watu eti Qur'ani imeumbwa, na kuulizeni nyinyi, Qur'ani imeumbwa au haikuumbwa? Wakajibu haraka haraka, wakamwambia imeumbwa. Ndio jibu lao hilo, imeumbwa. Sikia sasa, hapa ndio mahali shahid. Anasema kama imeumbwa, je, Mtume amejua kama imeumbwa? Na Abubakar na Umar wamejua kama imeumbwa au hawakujua? Ibn Abi Duad ule shekhe alikuwa na fitna, alisababisha Imam Ahmad kupigwa fimbo nyingi, akajibu akasema bal shay'in lam ya'lamu. Abubakar, Mtume swalla salam na Abubakar na Umar radhiallahu anhum hawakujua kama Qur'ani imeumbwa, hawakujuaga. Faqala Sheikh.